Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa Baba Dini, Mchungaji Michael Kanju, mpendwa mkuu wa jimbo letu la Tambarare, Mchungaji John Ndimbo, wachungaji wenzangu mliopo na mashemasi, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wetu wa idara zetu, wanawake na wanaume, vikundi vya kwaya, watumishi, wainjilisti na wazee wa kanisa na washarika wote, mabibi na mabwana, na kipekee maharusi wetu, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni siku ya pekee sana ya kumshukuru Mungu siku ya leo katika ibada hii, ibada ya kufunga ndoa kati ya Shemasi Stephano Mwanyemi na Bi Wilmeth Daudi Kalongola Chalongola. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ambayo tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana kwa kuifikia siku hii. Tunaleta salamu nyingi kutoka ofisi kuu ya diocese. Wametutuma salamu nyingi wenzetu. Katibu mkuu Mwalimu Julius Madiga alipenda kufika lakini kutokana na majukumu imebidi abaki. Hata siku ya leo yuko pale ofisini kwa ajili ya kazi maalum. Lakini sisi tumejaliwa na Baba Dini na wachungaji tulioko hapa na mashemasi kuhudhuria jambo hili kubwa, na tunakupongeza sana shemasi pamoja na mama na wadhamini wenu pia, Shemasi Hemba na mama. Ndugu zangu, namshukuru Mungu kufika kwenye usharika wa Mnazi. Sio mara ya kwanza, nimeshafika katika maeneo yetu tulipofungua makanisa wakati ule kwenye mitaa ile kule mwanzoni kabisa, makanisa mawili na nyumba ile. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwamba leo tumepata nafasi kufika tena pekee kushirikiana katika ibada hii. Usharika wa Mnazi ni miongoni mwa sharika zetu kubwa zinazokuwa. Na ukumbuka usharika huu nilipokuwa mkuu wa jimbo la Kaskazini miaka mingi iliyopita, tulifika katika usharika huu tena, wakati ule hatukuwa na kanisa zuri hivi. Kwa nachukua nafasi hii kuwapongeza watu wa Mnazi kwa kanisa zuri. Bwana asifiwe. Na kazi nyingi mnazozifanya za utumishi mbele za Mungu, Mungu aendelee kuwabariki. Hata maboresho, nimeona ile nyumba ya mtumishi, tumeingia ile nyumba ya shemasi pale. Zamani ilikuwa nafikiri ni vumbi pale chini, hapajawekwa vizuri sana, lakini leo kuna sakafu nzuri. Najua watu wameshikana shikana, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Bwana asifiwe. Endeleeni kuzifanya kazi za usharika, kazi ya Mungu, kujitoa. Kazi ya Mungu ni ya kujitoa, na kujitoa ni ahadi yetu mbele za Mungu wakati tunapobatizwa kwamba tunamkataa shetani na kazi zake zote na nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwamba tunaikumbuka ahadi ya ubatizo. Walikiri wazazi wetu wale waliobatizwa wakiwa watoto wadogo, na siku ya kipaimara tukairudia wenyewe kumtumikia Mungu kwa uwezo wetu mpaka tutakapokufa. Kwa hiyo tuendelee na utumishi wetu siku zote. Na kipekee katika wakati huu nafikiri utumishi wetu umeongezwa nguvu kidogo. Huwezi ukasema unamtumikia Mungu mpaka kufa wakati mali za dayosisi zinauzwa kwa sababu ya madeni. Huwezi. Utakuwa umepingana na ule ukweli. Tumesikia tangazo lile lililotolewa kwamba siku ya Alhamisi wiki ijayo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024 Wale madalali kwa sababu hatujalipa jinsi inavyopaswa wanakuja kuuza kile chuo chetu cha Sekome tarehe 15. Na ile jambo linalosikitisha, na ndio maana Baba Dini alipoona zile noti nyekundu nyekundu wakizipitisha pitisha hapa, basi asema ziwe zitumike katika kulipa deni. Bwana Yesu asifiwe. Najua ndugu zangu tunalipa deni, lakini tusiache kulipa deni. Na hapa ndio navutwa hata leo tuwe na sadaka ya deni mkoa wa jimbo hapa. Tutakuwa na sadaka ya deni hapa, na wazee wa kanisa mtatupa bahasha sisi wote. Kama hazitoshi ziagizwe mara moja, zinunuliwe bahasha kila mmoja. Na niombe sadaka ile inapotolewa kila mmoja aandike jina lake na usharika anaotoka. Nimeona wanaotokea Ngwelo hapa, nimeona wanaotokea Amani hapa, wanaotokea Mbaramo na maeneo mbalimbali. Tuliotokea Lushoto, Korogwe nimewaona hapa, Mtonga. Andika jina lako na usharika unaotoka, ili ile sadaka yako ikajazwe kwenye daftari letu. Tuna kile kitabu, si ndio wachungaji? Ikajazwe kule kuonyesha kwamba ingalau umechangia. Maana tumepatana kila wiki ingalau kila mwezi 10,000. Basi ninachochangia leo na cha kesho kutwa na ili tuweze kumaliza deni hili ndugu zangu. Ni deni linaloumiza. Na sasa niwaletee salamu za pekee sana kutoka halmashauri kuu ya KKKT. Tulikuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa zima pale Arusha tangu siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi na jana Ijumaa, jana siku ya Ijumaa. Mkutano ule chini ya kiongozi wetu mkuu wa kanisa Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa. Ni mkutano mzuri. Na sasa niwashirikishe jambo hili kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa letu, kwa mara ya kwanza deni la dayosisi ya Kaskazini Mashariki limekuwa agenda katika halmashauri kuu ya kanisa pale Arusha. Na mkuu wa kanisa amelileta jambo lile likajadiliwa kwa kina, kwa kina sana. Jadiliwa kwa mapana yake, karibu masaa kadhaa tukijadili deni lile, na ametoa tamko mkuu wa kanisa kwamba mali za dayosisi ya Kaskazini Mashariki zinapouzwa ni mali zetu za KKKT, sio za Lushoto tu, sio za Tanga tu, za KKKT. Na hivyo akatoa tamko kwamba dayosisi zote za kanisa hili zichangie deni lile. Bwana asifiwe. Sasa kama wenzetu wanachangia, na akanisimamisha kwenye kikao kile kwamba nasikia mnachanga changa huko, lakini mna ulegevu fulani katika kuchanga. Mna ulegevu. Inakuwaje mwezi mzima dayosisi nzima hawajafikisha hata milioni 100? Inakuwaje? Inakuwaje? Mna ulegevu. Mna ulegevu. Na hii tumeona kuna ulegevu katika sharika zetu, kuna ulegevu kwa washarika katika kuchangia sawa sawa. Kwa hiyo tunaingia kazini tena kwa upya. Wachungaji wenzangu mlioko hapa mnaonisikiliza, tunaingia kwa upya. Kwa upya, na wakuu wa majimbo tafadhali kuhakikisha kwamba kila mchungaji anajaza sadaka ile katika kitabu. Na nitamke hapa katika ibada hii kwamba kama msharika ametoa sadaka yake haijajazwa kwenye kitabu, isiletwe mbele za ofisi ya diocese. Isije. Hiyo ibaki huko, iendelee kutumika kwa kazi nyingine. Iingie kwenye kitabu kile ambacho tumepatana, ndipo iwe sadaka halali ya deni, maana baadaye tutapitia. Kwa kama mchungaji huko hapa washarika wanatoa sadaka yao haiingii kwenye kitabu, itumike kwa matumizi mengine. Isije mbele ya ofisi ya diocese kama sadaka ya deni. Hiyo itumike tu kwa kazi nyingine. Na sisi kama ofisi tutafuatilia kwamba unafanyaje kazi kama sadaka ile haitolewi. Na nayasema haya kwamba kama kanisa zima limeamua kuungana nasi, sisi wenyewe tuonyeshe nguvu, si ndivyo jamani? Mwenye ndio Ikungwi. Sisi ndio wenye msiba huu. Kwa hiyo niombe sana kila mmoja ahakikishe anatoa sadaka ya deni. Kila mmoja. Na wachungaji wafuatilie, mashemasi wafuatilie, wainjilisti, wazee wa kanisa, sadaka ya deni ijazwe sawa sawa kwenye kitabu kile, ili katika miezi hii iliyopo hapa mbele yetu tuonyeshe nguvu yetu tofauti ya uchangiaji. Nimeona niyaseme haya kwa sababu sasa ni agizo la mkuu wa kanisa, sio agizo letu la dayosisi tu, la mkuu wa kanisa kwamba tuhakikishe katika miezi michache deni ile linamalizika na mali hizi zitangazwe kuuzwa. Na hivyo hata kesho itatoka sadaka katika KKKT nzima. Ukienda huko Iringa, ukienda huko Kigoma, ukienda huko Mtwara, wote wanatoa sadaka ya deni, wote. Na Jumatatu zitaingia kwenye akaunti ya dayosisi hii na siku ya Jumanne. Bwana asifiwe sana.
Itaingia. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mali hizi haziuzwi, kwa niwaombe sana tuwaunge mkono, tuwatie moyo wenzetu wa KKKT ambao wameungana nasi kuchangia deni hili. Nawasihi sana hata siku ya leo nirudie hili kwamba wenye bahasha, naomba wenye bahasha wanyoshe mikono. Mkuu wa jimbo, naona watu wengi hatuna bahasha hapa ndani na tumetamka kwamba tuwe na bahasha wote. Kwa hiyo kabla hatujatoa sadaka ya deni, niombe kwaya yangu ile kutoka Masaini iimbe ili kila msharika apate bahasha.